Na tuache maneno maneno. Mwekezaji anatia hela yake, anahakikisha bonus za wachezaji wanapata, mambo yanaenda, basi tu yaache yaende.
Yes, Somo, umeeleza vizuri sana kuhusiana na mwekezaji, lakini tugusie kidogo mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prisons pale mkoani Morogoro. Binafsi kama mwana Simba, kwanza umefurahishwa na uamuzi wa uongozi kufanya uwanja wa Jamhuri kama ndo dimba la nyumbani, ama tuseme kwa Mkapa ambayo imehamishiwa pale mji kasoro bahari,
Ni sawa, nadhani Zanzibar tumekosa. Zanzibar ilikuwa sehemu sahihi kabisa Zanzibar, lakini Zanzibar nadhani sijui imekuwaje, sijui na sheria inakuwaje, viongozi wamepambana vipi hivyo. Lakini kwa ukikosa Zanzibar, kwa hapa hatuna sisi uwanja wa kucheza. Ule uwanja una makapi makapi mengi, hatuwezi kuutumia
uwanja wa Umoja mwenyewe kama ulivyozoea
ule uwanja wa Umoja.
wa Umoja.
Umoja ule sio kwetu, una shida, hatuwezi kutumia uwanja sahihi kwa hapa. Ukiangalia kanda hii na uliokuwa karibu na wanasimba ambayo masaa mawili matatu wamefika uwanjani ni Morogoro. Kwa hiyo ni sahihi kutumia ule uwanja, uwanja mzuri, uwanja mkubwa, na wanasimba tukiwa na mechi ya nyumbani lazima tutegemee mapato, sio? Wachezaji wanahitaji vitu. Kwa hiyo kuna mapato mengi tunayapata pale. Ule uwanja unaweza kubeba watu wengi na ikahakikisha Simba inapata mapato mazuri. Kwa hiyo ule uwanja uko sahihi.
Yes, bana, unakutana na Tanzania Prisons ambayo haina kiwango kibaya sana sasa hivi. Uko nafasi ya tatu, ukihitaji alama ili kuweza kusogea nafasi ambazo umezoea kukaa. Unaonaje mchezo wa kesho kwanza binafsi?
Mchezo hautakuwa rahisi, niwaambie tu wachezaji naamini watapambana sana, kwa sababu wachezaji bado wana hali, kila mchezaji unaona miguu yake inawasha, inahitaji kufanya kitu. Kwa hiyo na hakika kabisa tunapokwenda wachezaji wataenda kutufurahisha. Ndio maana umeona matawi yetu mengi hapa kuanzia leo usiku, mengine yanaondoka, mengine yataondoka kesho asubuhi, na wengine wataondoka na mabasi ya kawaida, ila hali tu kufika Morogoro na kuhakikisha tunaokota pointi. Maana tukishatoka pale inabidi tuhamie Tanga. Kuna baadhi watarudi huku na kuna baadhi tutaunganisha, lakini watakaorudi huku ikifikia siku ya siku nayo Tanga tutawaona, kwa sababu sisi tushakuwa kama machezi soka, kila ilipo Simba na sie tupo,
Na Simba isipocheza mnahisi ubaridi wa homa.
na Simba isipocheza tunakuwa tunaugua. Hiyo ni sahihi ulivyosema wewe. Kwa hiyo ina maana wengine tutakutana Tanga tukimaliza Moro, wengine tutatangulia. Kwa hiyo hayo ndo mapenzi yetu. Kwa hiyo niwaambie tu kila mwana Simba awe tayari kwa mapambano ili kuhakikisha hizi mechi tunazoenda kucheza zote tunaokota pointi tatu muhimu.
Yes, siku ya Jumamosi kulikuwa na surprise, mechi muhimu, mechi ya maamuzi. Mwalimu Abdelhak Benchikha na muinua kijana mdogo kabisa wanamuita Moro Finest Ladack Chasambi anafanya maajabu. Je, tutegemee tena surprise kesho siku ya Jumatano ambapo mnakwenda kupepetana na wajelajela hawa?
Huu sasa ndo wakati wao. Unajua hawa vijana wakipata nafasi ndo wafanye kweli. Ina maana alipomuona kocha kamwingia mchezaji Ladack Chasambi sio mchezaji ambayo mbaya. Yule ukimwangalia ndo kama Shiza Kichuya alivyokuwa. Na mguu wake unamuona. Lakini ukimwangalia Saleh Karabaka uzuri wake yeye anakuja kwenye kupiga. Yeye akipata nafasi akipiga inanyoka. Umeona? Kwa hiyo ukimwangalia Chasambi na yule nakaa naangalia siku ndo papo Benchika kashaamua winga Chasambi, winga Karabaka. Alafu nakaa anaangalia pale ndani amchezeshe nani na nani. Mambo yatakuwa makubwa, na hakika vijana wao wastamilivu, wajitume sana. Wakipata nafasi basi waitendee haki Simba, kwa sababu wao wamesajiliwa kwa ajili ya kuifanyia Simba makubwa. Wajiamini, wasiingie hofu. Hii Simba sio klabu ndogo, ni klabu kubwa. Kivyovyote kutakuwa na hali ya kutetemeka. Kwa hiyo wanapojitahidi wakienda kule watafanya vizuri, na wakifanya vizuri na wao moyo wao unafurahi, nadhani jitihada itazidi. Tunaombea dua tu, nafasi wakipata basi wafanye makubwa.
Yes, Somo, kuna vitu vingi sana ambavyo vimeanza kuzuka kwenye mitandao ya kijamii, hasa wakimzungumzia Mwamba Lusaka mara baada ya kuonyesha uwezo wa nyota tano siku ya Jumamosi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kuna baadhi ya wachambuzi wa mpira lakini mashabiki hasa pia kutoka ndani ya Simba Sports Club ambao wameanza kusema kwamba Chama aachwe kwa sababu inapofikia mwisho wa mkataba wake amekuwa kama hivi, ndo amekuwa akiwabembeleza na Simba kwa kiwango bora. Je, wako sahihi hawa ama una lipi la kuzungumza kwenye hilo?
Kwanza umekosea ulivyomtaja Chama ukuinama. Ukimtaja Chama unatakiwa kidogo unainama kidogo, kama unapiga saluti unarudi.
Unatakiwa uiname. Basi imeisha hiyo.
Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Huyu tumemuimba siku nyingi, lakini watu wanaletaga dharau na kebei. Clatous Chama ni mchezaji wa aina yake. Ndio maana hata ukimwangalia Kumba Henga wakati yuko msemaji wetu alisema Chama hakuna wale wenzetu Vimvinyura Magwiti wataweza kumsajili mchezaji mwenye uwezo wa Chama au mwenye klasi ya Chama, hakuna. Watatafuta kote. Ndio maana leo hii wanamuimba kwenye usajili peke yake. Kwenye usajili kila siku tumesajili Chama, wengine wananunuaga mpaka jezi wanaandika nyuma Chama, lakini ikifikia siku Chama anachezea Simba. Kwa hiyo ina maana kukaa kujambisha na nini, Chama ni mchezaji mzuri, Chama ni mchezaji wa aina yake na ataendelea kufanya mazuri Simba. Kwa hiyo tukae tumsubirie, na kivyo vyote atabaki sana Simba. Simba atasalia bado, ana miaka mingi bado ya kucheza tena Simba.
Kwa hiyo hawa ambao wamesema kwamba aachwe, wanasema kwamba acha unachokipenda ili upate unachokitaka, lakini kweli bado mnawaachia hivi hivi waendelee kuzungumza?
Sasa tumwachie nani? Chama tumwachie nani? Chama akienda kwingine hawezi kucheza mpira. Pale Simba kuna kama tunu. Emmanuel Yoku umeona alikuwa anaondoka anashindwa anarudi. Akiondoka anashindwa kaondoka, sasa hivi kaondoka mazima. Bado upo mpira ule Emmanuel Yoku. Lakini na Chama aliondoka, si amerudi. Sasa Simba pale kuna tunu ya kufanya vizuri. Yaani unavocheza Simba wakati mwingine damu yako inaelemea na mnyama, basi unakuwa na tunu ya kufanya vizuri.
Bana Somo, neno lako kwa mashabiki wa Simba Sports Club ambao watajitokeza kesho kwenye uwanja wa Jamhuri, lakini pia wale ambao watapata nafasi ya kwenda Tanga, tarudi tena Morogoro, neno lako kwa mashabiki wenzako.
Wana Simba hawana tabu. Huko Tanga watu wote watakwenda, matawi mengi, kamati ya Lombaya, mpira pesa, mpira na maendeleo, lakini bila kusahau wekundu wa Terminal, wazo hili, matawi yote yote. Umeona? Wote nani tutakwenda huko, wala haina kusema watajitokeza, ni watakwenda. Inapokuwa Simba na wao wapo. Simba ndo timu pekee inayoweza kusafiri kokote na zikaenda kosta nyingi sana. Tumeenda Mwanza, kosta zilikuwa zaidi ya 7 kutoka Dar es Salaam, acha za katikati. Kwa hiyo ina maana kokote watakwenda, sio watajitokeza. Tuwaombe uhai tu, Mungu atupe uhai na uzima. Kwa hiyo tutakuwa nao Morogoro, tutakuwa nao Tanga.
Yes, tunaondokaje na wana Simba Fans TV siku ya leo?
Tuambie tu kila mwana Simba dua ndo kitu cha mbele, lakini tuambie kiwanja bora cha kuweza kuangalia mpira, na nyie Simba Fans TV tunakualikeni ikiwa siku ya mipira labda tumeenda kucheza mbali sana na si hatupo, kiwanja kizuri ni hapa The Sport Zone, ndo kiwanja cha kuangalia watu wa mpira wote, tutakutana hapa.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Haya.